Huu tena mtazamaji, karibu tena hii leo katika kipindi cha Morning Brainstorming, ambapo hapa tunapata wasaa na nyakati za wewe na sisi kukaa pamoja na kuweza kupitia yale ambayo yameweza kuripotiwa katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia mitandao ya kijamii pamoja na maeneo mengine kwenye magazeti na maeneo mengine pia ambayo yanakuwa yameripoti habari mbalimbali. Mimi naitwa Mbonea Daniel, nikuombe tu kwamba endelea kuwa nasi na wewe pamoja nasi katika kipindi hiki. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kwa jina la nPoint TZ. YouTube pia utatupata kwa jina hilo hilo la nPoint TZ. Subscribe, comment ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na vipindi mbalimbali ambavyo tunakuwa tunaviweka hapo. Lakini nikujulishe tu ya kwamba niko hapa kwa mtazamaji kwa udhamini mzuri kabisa wa CTI pamoja na TanTrade ambao wao wanakuletea maonyesho ya viwanda, maonyesho ya kimataifa ya viwanda ambayo yatafanyika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10. Hivyo basi wewe ukiwa kama mdau wa viwanda au mmiliki wa kiwanda, basi ni wakati wako na ni fursa yako wewe kuweza kuhudhuria katika maonyesho haya ili uweze kupata vitu vipya kabisa vile ambavyo unaweza kuvipata katika maonyesho haya. Maonyesho haya bwana yatakuwa yamejumuisha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania, lakini pia viwanda vya nje ya Tanzania. Viwanda vingi kutoka nchi za wenzetu huko zitakuja na vitashiriki katika maonyesho haya ya viwanda. Basi unaweza kuwasiliana nao kwa kupiga namba za simu ambazo zinaonekana hapa chini ya screen yako, lakini pia kwa kujisajili unaweza kuingia katika website yao ya www.timeexpo.co.tz. Basi utajisajili hapo. Kwa maelezo mengine piga namba zinazoonekana hapa chini ili uweze kupata maelezo zaidi kuhusiana na maonyesho haya makubwa ya kimataifa. Haya. Kwa kuanza leo tupitie katika magazeti ya hii leo ili tuweze kuangalia kile ambacho kimeweza kuandikwa hapo na kuripotiwa kwa ukubwa wake, tukianza na gazeti la Mwananchi ambalo gazeti la Mwananchi hii leo limeandika Samia nataka msimamie haki. Ni habari ambayo imeandikwa hapo katika gazeti hili la Mwananchi. Mifumo yatajwa teua tenguaya ya vigogo nchini. Ni habari ambayo imeandikwa hapo kwamba mifumo yatajwa teua tengua ya vigogo nchini. Ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Lakini maumivu ya mafuta EWURA ya washushia rungu wanaoyaficha. Habari hiyo imeandikwa pia hapo katika gazeti la Mwananchi. Siri ya Fadina kuangua kilio mahakamani, utaiona hapo na utaisoma kwa ukubwa wake katika gazeti hili la Mwananchi hii leo. Lakini gazeti la Nipashe wao wameandika vitu vyafungiwa kashfa kuyaficha, ndivyo ambavyo wameandika hapo. Lakini mwanasiasa mkubwa aingia matatani kuburuzwa kortini. Habari hiyo imeandikwa pia hapo katika gazeti hili la Nipashe. Lakini wadau waainisha utajiri utakaobaki nchini Tanzania. Habari hii imeandikwa hapo pia katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Habari Leo sasa wenyewe wameandika Rais Samia ataka uchaguzi salama. Habari hii imeandikwa hapo. Polisi kuwezeshwa, agiza hatua kwa wanaovunja sheria, atoa maelekezo ujenzi vituo vya polisi kata, ainyoshea vidole trafiki. Habari hiyo imeandikwa hapo pia katika gazeti hili la Habari Leo. Azidi kuimarisha mahakama, mambo ya nje, ateua majaji 24 ya mahakama kuu na rufani. Habari hiyo imeandikwa pia hapo katika gazeti hili la Habari Leo. EWURA yafunga vituo vilivyoficha mafuta. Habari hiyo utaisoma hapo. Shahidi wakili wavutana magari ya bilionea Msuya. Habari hiyo pia utaiona hapo katika gazeti hili la Habari Leo. Majira sasa wenyewe wameandika ACT yaunga mkono uwekezaji bandari. Habari hii iko hapo pia katika gazeti la Majira. Lakini Lissu kuburutwa mahakamani, utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini REA kuzalisha umeme wa maji kilowati 360 Makete. Habari hii imeandikwa hapo. TanTrade ya kusanya asilimia 76 ya mapato, utasoma katika ukurasa wa 3 Wa gazeti hili la Majira. Dr. Biteko apokewa bungeni kwa kishindo. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini Samia apongezwa kwa kuanzisha mfumo wa ufuatiliaji tathmini. Habari hii pia imeandikwa hapo katika gazeti la Majira. Tuangalie habari katika Uhuru. Wenyewe wameandika agizo la Rais Samia kwa IGP. Habari hii iko hapo, utaisoma kwa undani wake. Na katika habari picha utaona pale Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anakagua gwaride la askari polisi hawa. Lakini Tanzania kuanika fursa za kilimo, mifugo, habari hii imeandikwa hapo. EWURA ya kunjua makucha. Spika amwahidi ushirikiano naibu waziri mkuu. Habari hii pia utaisoma hapo katika gazeti la Uhuru. Maeneo ya ujenzi wa viwanda kulindwa Zanzibar. Habari imeandikwa hapo. Serikali kufanya tathmini ya mafunzo kuwawezesha vijana. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru hii leo. Tukiangalia katika michezo na burudani katika magazeti ya hii leo, tuanze na gazeti la michezo la gazeti la Nipashe kwenye michezo na burudani lenyewe limeandika Maxi ashtua mavitu ya Gamondi kwa Almeric, aiona Yanga makundi wakunwa kupelekwa uwanja wa Pele Rwanda huko. Habari hiyo imeandikwa hapo, utaisoma kwa undani wake kujua kile ambacho kimeandikwa hapo. Lakini Simba kuigeuza Power Dynamos daraja la Al Ahly, imeandikwa hapo pia habari hiyo, utaisoma kwa undani wake hapo katika gazeti la Nipashe kwenye michezo na burudani. Gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani sasa lenye limeandika Gamondi afurahia kucheza Rwanda. Habari hiyo mtaisoma hapo kwa undani wake kwenye gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo kwenye michezo na burudani. Robertinho awaza makundi CAF, habari hii iko hapo utaisoma. Lakini Singida Fountain Gate ya saka makali Dar es Salaam, habari hii iko hapo pia utaisoma kwa undani wake na kuweza kufahamu kile ambacho kimeandikwa hapo kwenye gazeti hilo. Lakini Majira sasa wenyewe wameandika wachezaji Taifa Stars wampa mzuka, wako tayari kuikabili Algeria, ndivyo ambavyo linaandika gazeti la Majira. Lakini mashabiki Simba wajaza mabasi kuifuata Dynamos, utasoma hapo pia katika gazeti hili la Majira. Lakini Uhuru sasa kwenye michezo na burudani wenyewe wanaandika Taifa Stars kamili kuikabili Algeria. Habari imeandikwa hapo pia utaisoma katika gazeti hili la Uhuru. Nafasi inayoshika Tanzania katika kundi F la kuwania kufuzu AFCON, utaisoma hapo pia kwa undani wake kwenye gazeti hili la Uhuru. Mwanaspoti wenyewe wameandika Robertinho afichua siri Simba Sports Club mechi ijayo. Habari hii utaisoma hapo. Manula aanza na Waarabu, rekodi zaibeba kwa Al Ahly. Habari hiyo utaisoma pia hapo, utasoma kwa undani wake. Lakini Yanga hii dakika ya 80 toa timu, ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Nikukumbushe tu mtazamaji ya kwamba unaweza unatufuatilia, lakini pia tuko hapa kwa udhamini mzuri kabisa wao CTI pamoja na Tantrade ambao wanakuletea maonyesho ya kimataifa itakayofanyika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023. Wewe ambacho unatakiwa kufanya kama mdau wa viwanda au mmiliki wa kiwanda, basi unaweza kujisajili na kuonyesha utayari wako ya kwamba ni mmoja kati ya wale ambao watahudhuria maonyesho haya ya kimataifa. Basi ingia katika website yao ambayo ni www.timeexpo.co.tz, website ambayo inaonekana hapa pia katika screen yako. Lakini kwa maelezo zaidi unaweza kupiga namba ambazo pia zinaonekana hapa katika screen yako ili uwe miongoni mwa wale ambao watashiriki maonyesho haya na kujipatia nafasi ya kukutana na watu mbalimbali wamiliki, lakini pia wadau mbalimbali wa viwanda kutoka Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Na kwa kufikia hapo basi tuangalie taarifa zingine ambazo zimeweza kubeba ukubwa wake wa vichwa vya habari katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo habari kubwa ni ile ambayo inaonyesha Africa Food Systems Forum ya mwaka 2023 inaanza leo katika ukumbi wa Julius Nyerere pale Julius International Conference pale. Ndivyo ambavyo hii leo Africa Food Systems Forum wanaanza pale mkutano huu ambao nadhani utaleta majumuisho mengi kuhusiana na masuala haya ya chakula, lakini ni kilimo, ufugaji na mambo mengine ambayo yatazungumzwa hapo katika mkutano huu. Mkutano huu ni kuanzia tarehe 5 hii leo mpaka tarehe 8 ya Septemba 2023 pale katika ukumbi wa Julius Nyerere International Conference jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine hapa nilionayo kwa hii leo ni kuhusiana na mlinzi binafsi wa Messi, ambapo mlinzi huyu bwana, mlinzi binafsi wa Messi leo alikuwa kwenye majukumu yake ya kawaida, ambapo alimkwida shabiki mmoja aliyeingia uwanjani na kumkimbilia Messi baada ya mchezo wa ligi kuu ya MLS uliomalizika kwa kushinda mabao 3-1 dhidi ya Los Angeles FC, ambapo Messi alitoa pasi 2 za magoli, yani assist. Lakini mlinzi huyo ambaye amekuwa akimfuatilia kila mahali tangu atue Inter Milan akitokea PSG alilazimika kuingia uwanjani na kukabiliana na shabiki huyo aliyevalia jezi ya Barcelona yenye jina la Messi mgongoni kabla ya kusaidiwa na maafisa wa usalama kumuondoa kwenye uso wa mchezaji huyo. Ndivyo ambavyo habari hiyo imeripotiwa bwana hivyo. Lakini habari nyingine hapa ni ile ya kamera kufungwa, kupunguza uhitaji wa askari barabarani. Habari hii pia imezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Soma hapa, Rais Samia Suluhu Hassan amesema kupitia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA, serikali inakwenda kuboresha utendaji kazi wa jeshi la polisi nchini, ambapo kamera zitatumika katika maboresho hayo. Rais Samia ameyasema hayo mkoani Dar es Salaam alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa maafisa waandamizi wa jeshi la polisi. Ameongeza kuwa kutokana na uwepo wa magari mabovu yanayotembea barabarani, jeshi la polisi linakuja na mfumo wa ukaguzi wa lazima wa magari ambapo kila gari litatakiwa kukaguliwa. Aidha, Rais Samia amesema jeshi la polisi litakuwa na mfumo wa utambuzi wa uchakataji wa taarifa za uhalifu ambao utasaidia kutambua mhalifu kwa njia ya picha, hivyo kulirahisishia jeshi hilo kufanya uchakataji wa taarifa za wahalifu. Ndivyo ambavyo habari hiyo imeweza kuripotiwa na kuzungumzwa naye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana alipokuwa akihudhuria katika ufunguzi wa mafunzo hayo. Mimi mpaka kufikia hapo nafikia tamati asubuhi ya leo katika yale ambayo tumeweza kutufikia hapa, lakini kukumbushe tu ya kwamba usisite kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, TikTok pia tunapatikana kwa jina moja la nPoint.tz, lakini pia YouTube tunapatikana kwa jina hilo hilo la nPoint.tz. Nikukumbushe tu ya kwamba kuna maonyesho makubwa sana ambayo yanafanyika pale au yatafanyika pale katika ukumbi wa Diamond Jubilee kuanzia tarehe 4 mpaka tarehe 6 ya Oktoba, kwa maana mwezi wa 10 mwaka huu wa 2023. Maonyesho haya bwana yanadhaminiwa nao CTI pamoja na Tantrade, ambapo makampuni mbalimbali lakini pia viwanda mbalimbali ambavyo vitashiriki pale kutokea hapa Tanzania lakini pia na nje ya Tanzania vitakuwa pale. Sasa wewe kama mdau wa viwanda au mmiliki wa kiwanda, ni wakati wako wewe kuweza kujisajili na kuonyesha ukubali wako wa kushiriki katika maonyesho makubwa haya ya kimataifa kwa kuingia katika website ya www.timeexpo.co.tz na wewe kujisajili hapo. Lakini pia kwa maelezo zaidi unaweza kupiga namba za simu ambazo zinaonekana hapa katika skrini yako kwa maelezo ya kina zaidi. Mimi naitwa Mbonea Daniel, tulikuwa pamoja asubuhi hii ya leo, nikutakie siku njema.